Asante kwa kuendelea kwa nasi. Karibu. Hii ni Shajara na tunazungumza hapa kuhusiana na miaka 20 ya mfuko wa dharura wa Rais wa Marekani wa ukimwi PEPFAR, ambapo mpango wa dharura huu wa Rais wa Marekani wa kukabiliana na ukimwi PEPFAR ni mpango wa serikali ya Marekani ambao umelenga hasa kukabiliana na janga la VVU ama ukimwi. Ulianza takriban miaka 20 iliyopita, ilikuwa ni mwaka 2003 mwezi wa kwanza tarehe 28, na ikiwa imetimiza miaka hiyo 20, yapo mengi ambayo imefanya kwa kiasi kikubwa, na miongoni mwa kile ambacho imefanya, ikiwa serikali ya Marekani imechangia zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 6.6 hasa katika kukabiliana na VVU hapa nchini Tanzania pekee, na ni mpango mkubwa zaidi ya mpango wowote ambao uliwahi kuendeshwa katika nchi yoyote duniani katika kukabiliana na ugonjwa wa aina moja. Tafahamu zaidi kuhusiana na historia na mengi tukiwa hapa na mkuu wa idara ya kinga na kudhibiti ukimwi Koku Kazaura, karibu sana. Tuko pia na George Mgomela ambaye ni mkurugenzi mwandamizi wa miradi CDC Tanzania. Karibu sana George. Karibuni sana.
Asante.
Naam, pengine tuanze kwa kufahamu zaidi kuhusiana na mfuko huu wa dharura wa Rais wa Marekani wa ukimwi ama PEPFAR. Ulianzia vipi na historia yake kwa muktasari? Karibu sana Koku.
Asante sana. Mfuko wa dharura wa Marekani wa Rais wa Marekani PEPFAR, kirefu chake President Emergency Plan, ulianza Tanzania mwaka 2003 ukiwa na malengo ya kudhibiti na kupambana na VVU ukimwi katika Tanzania. Mfuko huu umeweza kuleta huduma kwa wananchi wa Tanzania kufikia 2021 tumeweza kuwa na wananchi wanaoishi na virusi vya ukimwi au watu wenye VVU ukimwi milioni 1.5 ambao wameingizwa katika tiba kwa kutumia dawa za kufubaza ambazo tunaziita ARVs kwa Kiingereza, antiretroviral therapy. Pia tumeweza kupunguza maambukizi kwa asilimia 76 kwa kupitia mfuko huu wa dharura wa Rais wa Marekani PEPFAR, kutoka maambukizi ambayo 2003 kulikuwa kuna maambukizi mapya 120,000 kufikia 2021 tumepunguza maambukizi hayo kwa asilimia 58, tumefikia maambukizi 54,000. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa kuanza, nitaanza kwa kuongelea hayo mafanikio makuu matatu.
Miaka hii 20, hayo pia tunaweza kusema ndio ambavyo mnajivunia, sio?
Ndio.
Pamoja na hilo, mpango huu wa PEPFAR ni kwa namna gani unafanyika ama unatekelezwa? Karibu George.
Asante. Yeah, so huu mpango wa PEPFAR ambao ni sehemu ya ushirikiano wa serikali ya Marekani na Tanzania. Serikali ya Marekani ni mdau mkubwa zaidi katika sekta hii ya ukimwi hapa Tanzania. Kinachofanyika ni kwamba tunafanya kwa ushirikiano na serikali ya Tanzania, Wizara ya Afya, TAMISEMI na TACAIDS. Na katika hizi idara ama wizara tatu za serikali tunafanya nayo planning ya pamoja. Kwa hiyo tunaweka mpango mkakati wa jinsi ya kutekeleza kila mwaka hii miradi ya ukimwi. Halafu kwa kupitia wadau wetu wengine ambao wanakuwa ni mashirika yasiyo ya kiserikali na asasi mbalimbali za kijamii, tunafanya mipango ya pamoja ili kuweza kuwafikia sasa wananchi aidha majumbani ambako waliko au kwenye kliniki, ili kuhakikisha kwamba kila mtu anapata opportunity ya kupima ili kujua hali yake ya maambukizi, na akishapimwa ili aweze kuanza hizi dawa ambazo zinasaidia katika kufubaza virusi vya ukimwi. Na hizi kliniki ambazo nyingi ni za serikali, serikali ya Marekani inasaidia pia kuajiri baadhi ya wafanyakazi, kuhakikisha kwamba wamepata mafunzo stahiki na kuhakikisha pia kwamba dawa mbalimbali kama hizo za kufubaza ukimwi na vitendanishi vya kupimia ukimwi vipo.
Na mnashirikiana vipi na taasisi nyingine ambazo zinafanya shughuli hii hii ya kupambana na ukimwi katika kufanikisha mipango yenu?
Asante sana. Tunashirikiana kama mwenzangu alivyotoka kuongea kwamba tunashirikiana kwa nguvu sana na Wizara ya Afya na hizo taasisi nyingine ambazo amezitaja, lakini pia tuna taasisi zisizokuwa za kiserikali NGOs ambazo zinapata fedha kutoka PEPFAR kwa ajili ya kuimplement au kufanya hizi kazi katika mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo kuna wadau ambao wapo ambao wanakuwa wanapata hela kutoka PEPFAR, kutoka kwenye huu mfuko kuweza kufanya hizi afua ambazo ziko kwenye mpango mkakati kati yetu sisi PEPFAR, Wizara, TACAIDS na mashirika mengine ambayo ni ya kiserikali na mengine yasiyokuwa ya kiserikali.
Sasa tafiti ambazo zimefanyika inaonyesha kwamba vijana wadogo ndio wako katika hatari zaidi ya kupata maambukizi, hasa ambao ndio wapo katika umri wa balehe. Mnafanya nini kwa ajili ya hili kundi ili kuzuia maambukizi zaidi?
Asante. Nitaanza alafu Dr. Koko ataendelea. Hapo mwanzo kabisa tumesema kwamba kuanzia mwaka 2003 kulikuwa kuna wagonjwa 1000 tu ambao walikuwa katika hizi dawa za ARV Tanzania nzima, lakini kwa kupitia huu mpango wa Marekani shirika la PEPFAR ambalo linajumuisha CDC, USAID, DoD na Peace Corps, tumefanikiwa sasa kufikisha karibia 1.5 million, watu milioni 1.5 ambao wako kwenye hizi dawa ambazo zinasaidia pia kuhakikisha kwamba watu wanaishi maisha yenye ubora na wanaweza kuishi zaidi. Sasa katika miaka 20 ya mafanikio bado tumeona kuna sehemu ambazo zinahitaji juhudi zaidi ili kuweza kufikia hatua ya mwisho ya kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi anajua hali yake, lakini pia akishajua hali yake anakuwa kwenye dawa, na pia akiwa kwenye dawa tunahakikisha kwamba anatumia zile dawa kama inavyotakikana ili kuweza kufubaza virusi. Sasa kitu kingine ambacho kinatusaidia huwa tunafanya katika kila baada ya miaka 5 tunafanya tafiti mbalimbali. Utafiti wa mwisho uliofanyika hapa Tanzania mwaka 2016 17 15 16 tuliona kwamba hili kundi sasa la vijana miaka 15 hadi 24 bado wana sehemu kubwa sana ya maambukizi mapya. Kwa hiyo kuna mipango mikakati ambayo inafanyika kuhakikisha kwamba vijana wanajua hali zao, lakini pia wanajiunga kwenye dawa ambayo ningependa Koko aendelee kidogo hapo.
Asante sana Dr. George. Kwa hiyo kama PEPFAR ina mikakati au ina afua mbalimbali za kufikia hawa vijana ambao wako kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi. Kuna afua nyingi ambazo zimeanzishwa na PEPFAR kuanzia ilipoanza na tunavyoendelea. Kwa kuangalia tafiti, tuna afua ambayo inaitwa Dreams. Dreams ni afua ambayo ina target au inataka kufikia wasichana wadogo na wanawake vijana ambao kwa Kiingereza tunaita adolescent girls and young women ambao wako kwenye hatari au wako kwenye mazingira au tabia hatarishi, ili kuweza kuwafikia, kuweza kuzuia maambukizi ya VVU kwa afua mbalimbali ambazo ziko za kinga, za tiba na matunzo, afua zingine ambazo zinaangalia masuala ya kiuchumi ya kuwezesha hawa vijana wa kike na wanawake wadogo waweze kujitegemea, waweze kuwa empowered au kupewa ile nguvu ya kuweza kusimama wenyewe na kushiriki mambo ya maendeleo zaidi na kuwa wana elimu zaidi na kujitambua ili waweze kujikinga na maambukizi ya VVU na mengineyo. Kwa hiyo kwa kupitia PEPFAR kuna hii program ambayo ni kubwa sana na ambayo ni mpango mkakati wake ni kuipanua iweze kufikia mikoa mingi zaidi na kufikia hawa vijana wa kike wadogo na wasichana kwa wingi zaidi, lakini pia tukiongeza na vijana wa kiume.
Sawa sawa kabisa. Tumeona sasa katika kundi hili na ni kundi ambalo kimsingi linahitaji elimu zaidi.
Ili basi kuweza kufahamu namna ambavyo wanaweza kujikinga. Na ukiangalia kipindi cha nyuma kidogo hapo kulikuwa kuna kampeni nyingi sana ambazo zinahamasisha na zinajenga uelewa kuhusiana na haya mambo, lakini sasa hivi kutokana na magonjwa mengine mapya kuibuka, kampeni nguvu inapungua pia na nguvu nyingine inaelekezwa kwenye sehemu nyingine. Tunafanyaje ili tusisahau pia kwamba ukimwi upo na kuweza kutoa elimu kwa jamii kuweza kujua namna ambavyo wanaweza kujikinga?
Asante.
Yeah.
Yeah, ukimwi bado ni tishio na ni changamoto kubwa sana katika afya ya jamii Tanzania, na PEPFAR kushirikiana na Wizara ya Afya, TAMISEMI na TACAIDS bado zinaendelea kufanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tunaweza kuushinda ugonjwa ifikapo mwaka 2030, ambapo kuna malengo ya kidunia yakiongozwa na shirika la kimataifa la UNAIDS ambayo yanataka kwamba kuhakikisha kwamba katika kila nchi asilimia 95 ya wagonjwa, asilimia 95 ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanajua hali zao, na katika wale wanaojua hali zao asilimia 95 waweze kuwa kwenye dawa za ARVs, na halafu kwenye hao ambao kwenye asilimia 95 kwenye ARVs waweze kuwa wamefubaza virusi vyao. Tukifika hatua hiyo ndio tutasema kwamba kwa sasa tumeweza kudhibiti huu ugonjwa wa ukimwi. Na katika kudhibiti tunafanya kazi na mashirika mbalimbali kama vile UNAIDS, WHO, serikali ya Tanzania kuhakikisha kwamba ukimwi kama kipaumbele hailegilegi ile kipaumbele chake na haiwi nyuma, na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuangalia masuala mazima ya kudhibiti ukimwi, lakini pia tunakuwa na tahadhari na magonjwa mbalimbali ambayo yanaendelea kujitokeza. Kwa hivyo vipaumbele vyote kwa kupitia Wizara ya Afya na mashirika ya kimataifa vinaenda vyote kwa pamoja.
Ni changamoto gani ambazo mmepitia katika utekelezaji wa miradi kama hii na ni kwa vipi pia mmekumbana nazo?
Labda nitazungumzia kidogo kipindi cha corona hapo miaka miwili iliyopita. Kwa sababu ya tishio la ugonjwa wa corona, jitihada nyingi zilikuwa zimeelekezwa kwenye kupitia kwenye ugonjwa wa corona. Kidogo ilisababisha wagonjwa wengi, watu wengi ambao wana virusi vya ukimwi ambao wanakwenda kwenye kliniki mbalimbali wasiweze kwenda kwa wakati, wachelewe, lakini tukafanya juhudi za kimakusudi kuhakikisha kwamba wanaendelea na tiba zao, wanaendelea kupata dawa kama inavyotakikana, na ilipohitajika walipewa hizo huduma majumbani kwao. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya changamoto. Kuna lolote la kuongezea Dr. Koko?
Ya, labda changamoto nyingine ambayo tunaiona ni kwamba PEPFAR ndio mfuko mkubwa ambao unapambana na VVU na ukimwi Tanzania. Kwa hiyo kwa ukubwa wake ukilinganisha na mifuko mingine, kuna changamoto bado ambazo zipo za kufikia watu wengi zaidi na kwenda ndani zaidi ili kufikia wale waliobaki katika kufikia zile 95 95 95. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inahitaji ule ushiriki wa karibu na taasisi zote ili tuweze kuungana kuweza kuzifikia hizo 95 95 95 za shirika la UNAIDS.
Ndio. Sawa sawa. Na watu wananufaika vipi sasa na mfuko huu? Lakini mwingine akisikia mfuko anaweza akafikiri labda kuna namna ambavyo mtu anaweza akapewa chochote ambayo katika hali kama hii. Hebu tufafanulie hapo vizuri. Wanufaika wa huu mfuko ni kina nani na wananufaika vipi na mfuko wenyewe?
Ni swali zuri. Manufaa nadhani tumejaribu kuyaeleza kidogo, ambayo tumeeleza kwa aina tatu.
Ndio.
Mwaka 2003 kulikuwa kuna wagonjwa wapatao 1000 tu, watu wanaishi na virusi vya ukimwi ambao walikuwa kwenye hizi dawa ambazo zinasaidia kuongeza ubora wa maisha na pia kurefusha maisha kwa kufubaza virusi vya ukimwi. Wale watu 1000 kipindi kile, watu wengi kati hao ilikuwa wanabidi wanunue hizo dawa, lakini kwa kupitia mfuko dawa za kufubaza virusi vya ukimwi.
Azam TV, burudani kwa wote.